Na mambo vipi mtazamaji wa A to Z TV, karibu katika A to Z Updates. Na leo niko na Limtu, anaitwa Dogo D, moja ya ngoma ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok. Mambo vipi mzee?
Ah, kama Mungu mwema kaka.
Harakati.
Ah, Mungu anasaidia, tunapambana.
Mzee, mzigo unaenda sana mtandaoni.
Mungu fundi akiamuaga wajua naye anashindwa. Project za Mungu hizi zinakiamuliwa na yeye. Linaondoka tu bila tangu.
Huu ukubwa ambao hii nyimbo imeupata ya Limtu, uliutarajia?
Kiuniwe mkweli hapana. Au umezidi. Nilitarajia utakuwa mkubwa kwa sababu ulionyesha dalili mapema, lakini sio huu kiukweli. Kiukweli nimepokea DM za mastaa ambao sijawahi kufikiria, the same pia challenges za watu ambao mimi mwenyewe ni ndoto yangu, yani hata kwani anifahamu, alafu unakuta anakufahamu na anafanya kazi yako, mtu kama Tunda na wengine kina Asma nani, shout out to them.
Kapoza wamefanya.
Ya kina Kapoza kaka zetu wale, na inaondoka kwa sababu ni heri. Mungu mwenyewe anaona huyu kijana hana chochote, hana lolote, wamemsaidia aondoke, yeye analipeleka. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu. Kwanza okay. Nafikiri hivi ni vitu ambavyo mimi kama msanii huwa na expect kwamba kuna siku itafika ninachokifanya kitaondoka. Kwa hiyo inabidi niwe nimejiandaa kwa namna moja au mbili. Ndio maana unaona haijatokea kama bahati tu, lakini mtu mwenyewe aliyomfuata unaona amejiandaa kiasi gani, hajakurupuka kuachia wimbo, hajakurupuka kwenye kufanya vyovyote vile. Kila kitu navifanya kwa strategy, kwa sababu ni nyakati naweza kusema ndio isubiri kwa hamu. Kwa hiyo imekuja muda sahihi na mimi naweza kuifanya. Kwa hiyo kiuhalisia mimi kipindi naenda nilikuwa hata sioni ukubwa huo. Watu wakiniambia clip yako inaenda, mimi naendelea na maisha yangu, naendelea na maisha zangu, lakini ikifika siku ya pili ndo inazidi kwenda. Siku ya tatu ndo naanza kuona feedback za mastaa, nikagundua inaondoka na inahitaji userious mkubwa. Kwa hiyo userious tuliouweka ndio utaenda kuzalisha kitu kikubwa zaidi nafikiri.
Sawa. Umefoka sana mle ndani. Watu wengi wanatamani kujua kwamba hii ina uhalisia, yani ni situation ambayo ulikutana nao ukaipitia, na watu wanatamani kujua kipindi unaiandika unaichora ulikuwa katika situation gani?
Mimi kama mwanamuziki kuna muda nahitaji kuwa mbunifu, nahitaji kuwa bora katika kuelezea hisia za watu na hisia zangu kwa pamoja. Wimbo huu ni mtu si idea ambayo inanihusu mimi, labda kuna mtu lilinizingua. Wenda wapo, lakini kiuhalisia kipindi naiandika sikuwa nimwaza mtu yoyote ambaye ashawahi labda kuwa na mimi kwenye mahusiano, no. Mimi niliandika kutokana na story ya mwanangu ambaye alikuwa na mwanamke, wewe mwanamke alimhudumia, unajua alijitahidi na najua mwana ana hela, lakini mwisho siku manzi akaja akamwambia bwana, mimi sikuwahi kwanza kukukubali wala nini, lakini na yeye kama anajilazimisha kukupenda, yani kwa bora tuachane. Yes. Kwa hiyo mimi niumaga kwa sababu mwana ali lose focus, pombe. Kwa hiyo mimi kwa namwambiaga kwamba wewe lile mtu la nini wewe linakufanya hivi na hivi, ndio ilikuwa namwambia hivyo. Kwa lile mtu lilikupigia jana. Kwa hiyo ikaga ni neno nalo kalili kumwambia yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona sasa ni kama kangoma aka.
Bora kama idea.
Ya, kwa hiyo nikaga nikipata nafasi na chana hivyo mistari vinne vitano, Mwenyezi Mungu ndo akaibariki kawa hivyo. Kwa hiyo zile emotion kuongezeka, nitafute uhalisia niweze ku catch feelings za watu kwa haraka. Ya, na hiyo nimefanikiwa.
Ya, hiyo ndio ilikuwa uhalisia wa namna ngoma ulivyokuwa unaiandika.
Yeah.
Yeah. Na tayari sasa umeshaenda mjini, umeshakuwa mtu maarufu. Watu expect nini kutoka kwako? Watarajie nini?
Kwanza watarajie ili mtu acoustic itatoka official, yeah, itatoka audio and video. Na watarajie itakuwa na surprise ndani, kwa sababu natamani nipate wimbo ambao utakuwa umekiz kiu yao. Ujue watu kuja tu TikTok wanaangalia clip, haijakizi bado kiu yake. Natamani apate wimbo wake, awe kwenye platform yake nzima, awe naye anaisikiliza vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo wish yangu ambayo nahitaji kuikamilisha. Very soon tupo kwenye na timu yangu nzima tunapambania. Yes, very soon tunaachia wimbo huu acoustic yake ambayo nitakuwa nimefanya na mmoja kati ya mabraza ambao ni wao wanamsikiliza na wanampenda pia.
Ni moja ya mwanamuziki maarufu ambaye yeye amekucheki au wewe ndio ulimcheki?
By the way nilipokea DM za watu wengi, lakini yake yeye sikuipokea, mimi ndo nilomcheki. The reason kumcheki kwanza nilimuona na fiti, wengine inawezekana walinicheki lakini sikuona kama wanaweza wakafanya anachokihitaji. Lakini pia la pili ni mtu ambaye nilivyomcheki alikuwa mwepesi sana kuonyesha utayari wa kulifanya, kwa sababu aliona ukubwa wake na aliona the way ambavyo idea yake ilivyo kali, kwa hiyo alionyesha utayari. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akawa hajaonyesha utayari, huwezi ukamlazimisha. Kwa hiyo alionyesha utayari na alionyesha kuisupport, kwa sababu mimi napenda pia nifanye ngoma na mtu ambaye anaweza kuisupport. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuificha ficha kama bange, mimi siwezi, hata kama ni star kiasi gani, kwa sababu nahitaji mimi nguvu yake, mimi sina nguvu kubwa. Yeye akiposti, akishare, akipiongelea kwenye interview, mimi ndo nazidi kukua. Kwa hiyo nimefanya ngoma na mtu ambaye ni mkubwa, wao wanampenda na wanamjua na huwa anaweza kusupport vitu vya watu. Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time.
Shukrani sana brother.